Kupambana na kupunguza maambukizi ya VVU, hatuna budi kuhamasisha jamii, hasa vijana waliopo katika maeneo yetu, kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya ambayo nayo huchangia kwa kiasi kikubwa maambukizi ya VVU. Sambamba na hilo, niwaombe sana wazazi kuchukua jukumu la kuongea vizuri na watoto wetu bila kuwaonea aibu, ili waweze kutambua madhara ambayo wanaweza wakayapata kutokana na janga hili endapo watajiingiza katika tabia hatarishi. Ndugu wananchi, kama mlivyotoa takwimu za maambukizi katika risala yenu, ambapo mpaka sasa takwimu zinatuonyesha kuwa katika manispaa ya Morogoro mjini kwa kipindi cha Julai 2023 hadi 2024 maambukizi yalikuwa ni asilimia 2.8, ikiwa ni pungufu kwa asilimia 0.4 ya mwaka uliopita wa 2022 2023 ambayo ilikuwa 3.4 kwa wateja wote waliopo. Ndugu wananchi, nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kupunguza kiasi cha maambukizi, na hii inaonyesha kuwa wana manispaa tuko makini na wasikivu kwa maelekezo na elimu inayotolewa juu ya kuzuia kuenea kwa maambukizi zaidi ya VVU UKIMWI. Tukumbuke kuwa maambukizi bado yapo na tunakumbusha kuendelea kuchukua tahadhari zote za kujikinga na maambukizi, kwani UKIMWI bado upo na unaua tusipochukua hatua. Ndugu zangu, napenda nisisitize sana kujikinga na hali hii, na ukizingatia manispaa ya Morogoro, kutokana na SGR tuliyonayo, tumeongeza wingi wa watu kuingia Morogoro wanaotoka maeneo mbalimbali. Wengi wanatoka mikoani, akifika Morogoro lazima asimame aseme sasa nakwenda Dar es Salaam, hapa lazima nipande treni ya mwendokasi. Lakini wananchi wengi wanaoishi Dar es Salaam, ukiangalia siku za weekend kuanzia Ijumaa wanakuja kuspendi Morogoro pamoja na Dodoma. Kwa hiyo tusipokuwa makini, manake tunaposema umepungua, inawezekana mwakani tukasoma takwimu nyingine. Kwa hiyo ni washauri wataalamu wetu na wananchi kwa ujumla, tuendelee kujitahidi kutoa elimu kwa watu mbalimbali, na kama nilivyokuwa nauliza wataalamu wetu namna ilivyo sasa, utakuta vijana wetu wengi hawajui maana ya UKIMWI kwa sababu watu wote wanaowaona wanaona wako sawa. Sasa hii ni hatari sana. Usipofahamu kwamba UKIMWI ukoje na unauweje, tunasoma tu kwa nadharia, hatuoni. Kwa hiyo ni shauri na zile picha za miaka ya 1979 na 80 ni vizuri pengine tuanze kuonyeshwa kwenye sinema ili watu waujue ubaya wa UKIMWI kuliko kusoma kuangalia tu, lakini hawaoni madhara yake yanaonekana namna gani. Kwa hiyo niendelee sana kuwaomba wataalamu wetu waendelee kutoa elimu bila kuchoka, kwa sababu UKIMWI bado tunao, na ndiyo maana takwimu zinasema bado upo.